Miaka 37, mkazi wa Mwakisabe, akiwa na silaha moja aina ya gobole iliyotengenezwa kienyeji na inayotumika katika uwindaji haramu na vitendo mbalimbali vya kihalifu. Tukio la tatu, alikamatwa Ramadhani Omari, miaka 25, mkazi wa Mwakisabe, akiwa na nyara za serikali ambazo ni ndege aina ya kanga watatu na kware wanne, wote wakiwa na thamani ya shilingi 1,535,000. Tukio la nne, alikamatwa Ayubu Idi, miaka 47, mkazi wa Mwakisabe, akiwa na risasi 42 za gobore. Risasi hizi zinatengenezwa kienyeji na magobore hayo nayo yametengenezwa kienyeji, lakini yanatumika katika kutekeleza azma ya uwindaji haramu, lakini pia kutendea vitendo mbalimbali vya kihalifu wilayani Chemba na maeneo mengine ya mkoa wa Dodoma, wilaya ya Dodoma. Katika msako unaoendelea, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 21 ambao ni wavunjaji, wanaohifadhi mali za wizi na wanunuzi wa mali za wizi. Baadhi ya mali zilizoweza kutambuliwa na wenye mali, mali zilizokamatwa, baadhi ya mali zilitambuliwa na wenye mali na mali nyingine ambazo bado hazijatambuliwa ni kama ifuatavyo. Kuna television au screen 24 za aina tofauti. Kuna radio subwoofer 5, kuna laptop kompyuta 8, kompyuta monitor 2, DVD deck 8, speakers 3, friji 2, pasi za umeme 2, feni 2, marumaru box 30, microwave 1, ving'amuzi 4, simu 24, mabegi 5, mashine ya kunyonya vumbi 1, dressing table 1, meza ya TV 1, stendi za viatu 2, meza 1, majiko ya gesi 2, magodoro 4, kitanda kimoja, pikipiki 3 zenye namba za usajili namba T 450 CUX Dayun, ya pili MC 292 BLW Boxer na ya tatu MC 921 BFF Boxer. Tukio la pili ni msako wa madawa ya kulevya ambapo wamekamatwa watuhumiwa 14 kwa makosa ya kupatikana na bangi. Jumla ya misokoto 2601 ya bangi imekamatwa yenye uzito wa gramu 2601. Ikumbuke kwamba niliwaambia kwamba tunaendelea na vita ambayo ni ya kudumu dhidi ya madawa ya kulevya kama makamanda wenzangu huko nchi nzima wanavyoendelea. Dodoma nasi tunaendelea na msako mkali juu ya wauzaji, wasambazaji, watumiaji na watu wote ambao wananufaika na biashara hii haramu. Tukio la tatu, mnamo tarehe 17/7/2017 alikamatwa Harrison Mkoka Kambinga mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Konda, Morogoro. Huyu ni mhalifu aliyekuwa akitafutwa kwa muda mrefu kwa makosa ya kulewesha wanawake kwa kuwawekea dawa za usingizi aina ya Rorivan 2 kwenye vinywaji kisha kuwabaka, kuwaibia fedha, vitu vya thamani, simu na mali mbalimbali na kuwatelekeza. Pia amekamatwa akiwa na kadi 6 za benki mbalimbali zenye majina ya watu mbalimbali ambao ni wanawake na kitambulisho cha utaifa. Mhalifu huyu amefanya matukio kama haya mikoa mbalimbali. Watu wote waliofanyiwa uhalifu huu wa kikatili wajitokeze kumtambua na uchunguzi zaidi dhidi yake unaendelea. Niendelee kutoa shukrani ya dhati kwa wananchi wote wanaoshirikiana na jeshi la polisi katika kufichua uhalifu na wahalifu hapa Dodoma na maeneo mengine. Pia wanahabari wote wanaoshirikiana na jeshi la polisi tunaendelea kuwapongeza kwa sababu kitendo mnachokifanya Ni cha kupinga vitendo vya kihalifu kuendelea kutokea au kutendeka hapa Dodoma. Na mwisho kabisa, kabla sijamaliza, nipende kwanza kuwapitisha kwenye hivi vielelezo vilivyokamatwa. Tuanzie hapa. Hizi ni simu za wizi zote hizi.